Na mtazamaji, sasa mambo yameanza kukua mabaya kwa Wakenya. Hii ni baada ya bei mpya ya mafuta kuweza kuanza kutumika hii leo, ambapo wahudumu wa bodaboda na wahudumu wa magari hapa nchini Kenya wameanza kuongeza sasa bei ya nauli, wakati ambapo Wakenya wanasafiri kutoka maeneo mbalimbali kuelekea maeneo mengine. Na wahudumu wa bodaboda wamesema kwamba itabidi tu Wakenya waweze kuvumilia, wakisema kwamba kwa sasa kutokana na ile ushuru ambayo iliweza kuongezwa kwenye bidhaa ya mafuta hapa nchini Kenya, ule ushuru wa asilimia 16 basi umeweza kuwalazimisha wale ambao ni wahudumu wa bodaboda kuweza kuongeza bei ya nauli hapa nchini Kenya, na ina maana kwamba sasa Wakenya watalazimika kuweza kuvumilia tu na gharama ya juu ya maisha kutokana na bei ya mafuta ambayo imeweza kuongezwa hapa nchini Kenya. Ikumbuke kwamba yale mafuta ya petroli yaliweza kuongezwa kwa shilingi 13, yale mafuta ya taa kwa shilingi 10 na diseli pia kwa shilingi 10 pale, na ina maana kwamba sasa itabidi Wakenya waweze kuvumilia, lakini wengi wa Wakenya wanasema kwamba maisha yameanza kukua magumu zaidi. Ikumbuke kwamba EPRA iliweza kutangaza bei mpya ya mafuta na ambapo imeanza kutumika rasmi hii leo. Sijui maoni yako ni yapi kuhusiana na taarifa hii ambapo sasa hali ya maisha inaonekana kuwa ngumu zaidi. Wacha niweze kupata maoni yako pale chini, na tafadhali kama hujaweza kusubscribe, naomba uweze kusubscribe.